Walikuwa wanatarajia huyu kijana mwenye ameshoot huyu mtoto 22 years old akuwe ni Munandi, wakaanza kumuita Tanui, ndiye kuwe kama Gachagua alisema ati ni squad ya Nandi ndiye naua watu. Kila mtu alipareti ni China, ni Munandi, ni Munandi, ni Munandi. Mungu aliye mbinguni ikakuwa ni Barasa Mluya. Wakaipika. Yaani watu wanatakia watu wengine mabaya. Ati ni Munandi anaitwa Tanui, ati ni squad, ati Gachagua alikuwa amesema ndio hiyo. Arabu wakakuja wakasema mwenye amegoka ni Mjaluo kutoka Homa Bay. Ndio Wajaluo wakasirike sasa watoke kwa Ruto. Siasa aina hii haiwezi kusaidia nchi wa Kenya. Siasa aina hii haiwezi kusaidia. Hapa kwa social media hakuna kura. Kura iko kwa ground. Na kwa ground ukiangalia vizuri, na nimesema mara mingi. Kwa ground kura kwa rais ni mingi sana. Hata kwa Wakikuyu. Hakuna Mkikuyu kama hakuna China ya Mkikuyu kwa ballot paper presidential. Ati anaenda kupigia Kalonzo Musyoka. Hakuna. Ile kitu atafanya Ruto ni kukuwa na maagent kwa Wakikuyu. Iko kura mingi. Wakamba wanasema kura mbingi mno. Kura mingi kwa Wakikuyu. Ndio hiyo kusema hii hatred saa nyingine ni mbaya. Watu wanachukia Wanandi sana. Hapana, hata rais. Ndio mimi nasema. Ukiangalia tukienda, naweza kushukuru sana Baba Raila Amolo Odinga. Anachali hii nchi kabisa. Kama sio baba ameshikilia nchi, ingekuwa mbaya. Watu wengi wanataka Raila atoke. Hapana. Raila walianza safari na Ruto kitambo, wakaunda ODM. Wakaenda kutafuta viti. Raila akakosa, Ruto akapata. Hao ni wana ODM. Na anachali, baba anachali hii nchi sana. Baba anapenda nchi. Tusiangalie baba hivi. Huyu ni baba ako akili mingi sana. Hawezi akaachilia nchi iende mkono ingine. Ndio hiyo kusema. Kwa hii siasa wa Kenya hakuna uadui. Baba Raila Odinga wakiwa na Kibaki akiwa prime minister, alifuta president akiwa CS, Minister for Agriculture. Lakini sasa hii wanafanya kazi pamoja. So usione hata kesho huyu Gachagua hata akipiga kelele amefutwa kazi. Yeye anatengeneza, yeye ni broker, Gachagua ni broker, anatafuta wabunge wengi. Alafu baada ya election anaweza kuja tena waongee. Kwa hivyo hii hakuna uadui Gachagua na rais. Hapana. Hao ni watu wamefanya kazi pamoja vile Raila walifanya kazi pamoja. Wako pamoja saa hii. Hata Gachagua in the near future wewe ndio utabaki kwa barabara. Utakuta tena wakifanya kazi na rais wetu after election. Akona numbers. Yeye anataka akuwe kingpin ya huko Mount Kenya, ndio hiyo anatafuta. Ndio akuje na numbers, yeye anajua. So hakuna uadui. Nafikiri Gachagua na Ruto wamekosana baya sana, ati hakuna siku wataongea. Hapana. Kama Raila alifuta rais kura akiwa CS for Agriculture na wanafanya kazi pamoja, mbona huyu Gachagua hawezi fanya kazi pamoja? Nyinyi hapa kwa social media ndio mko na hasira, matusi mingi, kutusiana tusiana sana sana huko kwetu Kisii. Hiyo ni ubaya. Hiyo ni mbaya kabisa. Ndio mimi nasema Cosmo baby, Cosmo easy kazi. Na mimi nasema numbers za president siko. We are dealing with the numbers. Rais atapata kura kwa Wakikuyu kura mingi, sababu ya Kindiki wa Meru watapiga kura mingi. Wamasai wote wale walikuwa wa Raila saa hii wako upande ya rais. Waturkana wote, Rift Valley, hata Wakalenjin wakiongea, wakienda siku ya kupiga kura watapigia Ruto kura. Wajaluo wako kwa serikali, Raila ameweka watu yake kwa serikali, wote watapigia Ruto kura. Kura mingi. Hata Baruya hawezi acha nyuma. Baruya hawezi toka huko akuje kupigia ati Kalonzo kura, ni ngumu. Ukienda coast yote kutoka hali hasa nicho mpaka huko Kilifi Kwale yote, hiyo ni kura ya Ruto. Tuambiane ukweli. Ground, mtu anasema sikiza ground. Mimi nikipita kwa ground naona Ruto ako na kura mingi sana. North Eastern 98% watapigia Ruto kura yote. Unaona hivyo? Kila pahali, hata hii Nairobi for first time president ataongoza sababu ya Wajaluo na Waluhya. I'm telling you, ukweli ya mambo. So the president will win over 60, not 50 plus 1. Endelea kupiga kelele hapa ati one term, one term. Ikifika wakati wa kuhesabu kura mtashangaa, mtalilia chooni, na nimewaambia, na mtakuja kusema kumbe Cosmo anajua hii maneno.
After uchaguzi wa 2027, I have a dream. Me as Cosmo Choy, I have a dream that in 2032 Professor Abraham Kithure Kindiki will be our 60th president. Hakuna 60 president mwingine hii Kenya, ni huyu Professor Abraham Kithure Kindiki. Nakwambia kwa nini? The first person kuendorse Kindiki atakuwa ni Rigathi Gachagua. The first person kuendorse ndugu yake Kindiki ni Rigathi Gachagua. Ikifika 2032 watamuendorse. Kura yote ya Wakikuyu itaenda kikapu moja kwa Kindiki. Kura ya Waembu, wa Meru, wa Tharaka Nithi itaenda kwa Kindiki. Wakamba, Kindiki anatoka huko Mugutima next na Ukambani, Kitui. Wakamba sababu Kalonzo mambo yake itaisha, watapigia sababu ni ndugu yao, watapigia Kindiki kura. Akichukua running mate kutoka Luo Nyanza, hiyo chaguzi imeisha. Rift Valley yote vile nimesema itapigia Kindiki yote. Yote. North Eastern, hata Baluya wote, hata Coast. Sababu Kindiki unaona anapita kila pahali, anasaidia, anachangia watu empowerment, empowerment. Saa hii hata kama ana empower watu, anajitengenezea kura ya 2032. Sababu ni mtu wako na roho safi, ni mtu hana matusi, ni mtu Mkristo, ni mtu anapenda watu, mtu mpole. So usishangae kuwa 2032 the first person kuendorse Kindiki ni ndugu yake anaitwa Rigathi Gachagua. And I'm telling you. So hapa in between here, hata kama Gachagua akipita pita namna hii, Gachagua ile kitu anataka ni kukua kingpin ya Mount Kenya ama Central, ndio akuwe na wabunge wengi, awalete kwa meza, ndio wa negotiate, ambie president niko na hii numbers, yuko na nini. Hiyo ndio hiyo ukweli ya mambo. I'm telling you, hakuna hapa enmity. Mtu anaweza chukia ufikirie Ruto kamekosana, ni one term. Hata kama anasema harambee Ruto one term. Ni mchezo. Hii ni karate, ni kama Gor Mahia na Shabana ama Gor Mahia na AFC Leopards. Hii ni mchuano. Wewe jiulize kama Raila Odinga alifuta Ruto akiwa minister, that time ni minister for agriculture. Saa hii wanafanya kazi pamoja. Kama alimfuta wanafanya, mbona hawezi Ruto hawezi fanya kazi na Gachagua? Hao ni watu wamekaa wameshare kila kitu. It's not impossible, it is possible. So usiweke ati hasira hasira kwa mtu. Nimeona Wakisii huko wengi. Ni kama saa hii kuna message inakuja hapa ati ni support kwa stars. No. Ati you can support me by sending stars. Hii inakuja because kutoka America, hata wewe kama uko monetize inakuja automatic. Hiyo ni package. Sio ati nataka pesa, usijakuuliza utume pesa. Kazi mo baby, kazi mo, easy kazi. Enda kazi, kazi mo. Ndio hiyo naendelea kusema. Vitu ni pole pole. Social media itaua watu. Ati sasa ni Tanui. Ati ni Munandi ameua Mjaluo. Ai! Ai, ufumi mingi. Hii social media itaua watu. Ground inasema, nimesikiza vile Gachagua anasema. Maybe kwao, lakini kwao iko mgawanyiko. Hapa nje ni Ruto, haki ya Mungu, haki ya Nyasaye achiel kende. Haki ya Nyasaye achiel kende. Tukipiga kura ndio mtashangaa kwani kura imetoka wapi? Ruto sio mbaya. Hata hii mauaji ni maaskari. Hao maaskari tumeinherit. Kuna wale walikuwa wanarusha watu River Yala, wako kwa hii administration. Hatukuwafuta wale walikuwa wanarusha watu River Yala. Walikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta na Matiang'i. Si ndio hao wengine? Ndio maana wako na roho chafu, wanaua watu. Wako na hiyo damu mbaya. Usilaumu rais. Kuna wale wa Kibaki hawachalitaya, walisabu wakati wa Kibaki. Lakini wengi mimi naonelea hao maskari kama hao wako Nairobi. Wengi watume North Eastern, wale wa North Eastern warudi hapa. Wengine watume Kerio Valley, watume Kapendo whatever, watume pahali huko juu walinde mipaka. Tupate watu wapya Nairobi. Hiyo ndio naweza fikiri wafanye lishapo kwa maaskari wetu. Wengi watume mbalimbali, wale wako huko warudishwe Nairobi. Sababu hao wamezoea watu. Hiyo ndio naweza sema kwa upande yangu. Wakule taabu, waumwe na mosquitoes. So silaumu rais hapa. Hao maaskari tumewakuta, rais amekuta hao askari kama wanaendelea kufanya kazi. Na nimesema wengi ndio wale wangeningojea mimi nikitoka Amerika kuja kushika mama wanirushe River Yala. Hiyo ndio kweli ya mambo. So msilaumu rais, sio mbaya. Kama uko na chuki kwa Ruto, hapana, usiweke Ruto sio mbaya. Mimi I'm here defending the president fully. Unaweza fikiria kwani nani mzuri? Ni Kalonzo mzuri kuliko Ruto? Ama ni Gachagua? Ama Eugene Wamalwa? Ama ni huyu Justin Muturi ameshindwa kazi? Hao wote ni bure.
Ile kitu iko, watu wasiue maaskari yetu, waache kuua watoto yetu. Hiyo ndio msimamo yangu. Unafaa kurekebisha sheria kidogo. Mtu akifanya makosa kama hii ananyongwa. Ndio ikuwe funzo la wengine. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Kazi mo baby, kazi mo easy kazi. Sitaki kuongea sana. So nimesema 2032 na nimeapa mbele ya Mungu. Hapa hakunanga the 60th president. The 60th president of Kenya, Professor Abraham Kithure Kindiki. Period. Final. Na ndio hiyo kweli. Na hatapigiwa kura mingi, karibu 75% ya watu. Huyu ni mtu mzuri, the best. Malaika ya mtu.